Yes, inakuaje kama kawa Designer Snake right here. I hope uko fresh na uko poa kabisa. Siku nyingine tena tunakutana kwenye University Podcast kama kawaida, tunakutana na watu mbalimbali ambao unawafahamu na wengine wafahamu. Sasa leo nipo na moja kati ya mtu mkubwa hapa Bongo. Unajua namzungumzia nani? Nipo na Brother Kawina. Ni moja kati ya mtu ambaye anawashawishi watu kwa vitu vingi sana, na sasa hivi anakaribia kuoa. Ndoa soon tu itakuja au vipi bro?
Inshallah.
Eh?
Mie nimeshaoa. Mie nimeshaoa.
Ndoa mbona tujaona?
Kinachofuata ni sherehe.
Ndoa hatujaona kabisa.
Hamjaona sawa. Kina vitu vingine sio mpaka tuonyeshe, tuna maex wengi. Watu watarogwa.
Ah, ko mama ex atakiwa wasione hiyo.
Ah, sio kwamba hawatakiwi kuona, lakini kuna vitu vingine takiwa viende kwa muda sahihi au kwa maana sahihi. Ndoa ni heri ya Mwenyezi Mungu.
Kwa tutegemee.
Na sio maonyesho. Kwa hiyo hizi zingine ni sherehe tu tunasherehekea, lakini ndoa ni ya watu wawili.
Kwa tutegemee lini sasa ndoa bana?
Wakati wowote tutegemee sherehe, sio ndoa.
Lakini sio mwaka huu.
Ni mwaka huu.
Unaisha lakini sasa hivi.
Sawa, tuna siku 30 mbele za mwezi wa 12. Kwa hiyo lote linaweza kuwa.
Sawa, mambo vipi lakini kama mkubwa?
Ah, kama kawa.
Fresh kabisa.
Mnyama sana.
Naona harakati zinaenda mdogo mdogo nini.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Ah, karibu sana kuna University Podcast.
Ah, shukrani sana.
Nimekutafuta sana hadi leo nimekukamata leo. Da! Imekuwa kama fahari kwangu.
Vipengele vingi.
Vipengele vingi.
Vipengele vingi sana.
Yes, sawa. Sasa hivi TikTok ni moja kati ya mtandao ambao upo hot sana, na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulianza nao. Nataka unipe experience yako kidogo, yani ile TikTok ya kuanzia ile miaka ambayo umeanza hadi sasa hivi mpo ipoje hadi sasa?
Ah, kuna tofauti kubwa sana.
Yes.
Ah, kwa sababu mimi nadhani nimeianza TikTok wakati inaanza kabisa kuwa viral kwa Tanzania.
Yeah.
Ambayo ilikuwa ni 2020.
Mm.
Nadhani ndio tulikutwa na janga la corona. Na ndio kipindi ambacho mimi nilianza kufanya hizi TikTok challenge, ambazo kwa kipindi hicho zilikuwa ni challenge nyingi sana za kuongea.
Yes.
Ya so hizi hazikuwepo nyimbo kama
Sasa hivi.
watu ni challenge za kuongea ongea, na ndo nilianza huko. Na tofauti ipo kwa sehemu kubwa. Kwa mfano kipindi hicho tunazungumzia ndio tulikuwa challenges za kuongea.
Yeah.
Sasa hivi tupo kwenye nyimbo na vitu vingine, lakini pia sasa hivi imekuwa ni biashara tofauti na mwanzo ambapo ilikuwa inaanza.
Mm.
Kwa tofauti ipo hapo kwamba sasa hivi TikTok pia ni biashara.
Sasa hivi wanasema sana vijana wa TikTok wanakuwa kama wanavimbiana hivi. Sasa ni mojawapo ya blaza ambaye upo. Nataka waambie hiyo issue ipo kweli, sababu ni mojawapo ya mtu ambaye upo katika mtandao hiyo. Issue ipo kweli ama ni miausho tu, wanaleta kelele, wanaleta mambo ya batazari?
Kuvimbiana sasa sijui unazungumzia kwenye kuvimbiana kwenye engo gani, kwa sababu kuvimbiana kuna design nyingi ya watu kuvimbiana. Inaweza kawa mtu anavimba kwa sababu zake maalum zinazomfanya avimbe.
Yeah. Kwamba naamini kwamba yeye ni star kuliko mwenzake ambaye yupo katika hiyo sehemu, kwa sababu content ambazo zinafanyika sasa nyingi zinakuwa watu kama wanaendana hivi.
Kuhusu content kwanza kuendana ni inategemea na challenge. Ndio maana ya challenge. Challenge inapokuwepo ni kwamba lazima kuwe kuna initial kwamba hii challenge ipo kwenye design gani.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna anayemwiga mwenzie, ila ni kwamba inafanyika kutokana na challenge nini inataka. Kama challenge inasema watu mpige kelele, wewe huwezi kuifanya challenge umenuna, kwamba utakuwa umeshatoka kwenye yes ya challenge.
Tupige kelele kwenye malengo ya challenge. Yes.
Na kusema kuvimbiana, mtu kujifanya mkubwa au mwingine kwa mdogo, hiyo ipo kwenye kila mtu.
Yeah.
Unavyotafuta ufalme wako lazima ujipe thamani.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu amejipa thamani na ukubwa kwamba mimi ni mkubwa, basi acha aishi kwenye cycle yake kwamba yeye ni mkubwa, kwa sababu huwezi kujishusha ukasema kwamba mimi sijui chochote.
Yes.
Yaani hakuna mtu anayekuja akasema mimi da wananionea tu huruma, sina ninachokiweza. Hapana.
Da, noma sana. Vipi sasa hivi na mdogo wako Best, mpo sawa? Maana hizi wiki mbili zilizopita challenge ya Marhaba ilileta changamoto sana, ile challenge ya Kiss Daniel. Vipi sasa hivi?
Si tuko sawa. Tuko sawa sana yani, tuko sawa sana. Na hata hapa tuna chat yani.
Ah.
Tunazungumza.
Wao mnamwamini kweli?
Naweza kuona ni muongo, lakini nikakuonyesha huyu ni nani hapa.
Au sio yeye.
Kwa hiyo ile
Sasa hivi hapa ni saa 1:10. Hapa nimeacha kuchat naye ni saa 12:59. Kwa maana dakika 10 ndo zilizopita na ambazo ndo hizi ambazo tupo kwenye kipindi hapa.
Da, noma sana. Bana, nyinyi mlikuwa mnataka wa jamaa wazinguane, hawana chat hapa dakika 10 zilizopita.
Yes.
Sasa hebu unawaambia nini ambao walikuwa wanaamini kwamba nyinyi hampo sawa na nini?
Siwezi kuwaambia watu kwamba waamini hatuko sawa wakati mimi ndo nilionyesha kwamba hatuko sawa.
Yeah.
Kwa sababu watu hawakusema wao ndo kwamba sisi hatupo sawa. Ila kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea vikafanya sisi kutoonekana hatuko sawa au mimi kuonyesha kwamba siko sawa.
Yes.
Lakini nadhani baada ya vitu vyote kutokea, sisi ndo wa kiume nadhani tumeweza kusolve hivyo vitu na kuweka vitu vingine, maisha mengine yaendelee. Sasa ndio maana unaona hadi tuna chat nini hivi.
Mna chat
We are good.
Kwa lini tutegemee collab yako? Maana zamani mlikuwa mara nyingi mnakutana, nafikiri sasa kutokana na mambo ya kifamilia au na mtoto naye na mtoto ana
Kazi zetu hazihusiani sana na familia au watoto. Ila ni inategemea nini kitatukutanisha kwa wakati gani.
Yes.
Kwa sababu hata huko mwanzo watu walikuwa wakituona, ina maana kuna kitu ambacho kilikuwa kinatukutanisha. Tofauti na sasa hivi kila mtu yupo busy, let's say yupo busy kwenye kazi, kama mimi ninavyojua nina shughuli nyingi za kufanya, na yeye pia yupo kwenye industry ya kuigiza na nini, kwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo hatujakutana. Kama tutakutana au tutapanga tufanye kitu, basi siku yote tunaweza tukafanya. Ila tuna maana hatujatengeneza specific kwamba sisi tunatakiwa tukutane kwenye engo gani tufanye kitu fulani. Kama ikitokea kufanya tutafanya.
Da, sawa. Na nahisi hapo mmeshaelewa kwamba Best pamoja na Kamkubwa Kawina wapo sawa. Sasa nyie wazee wa Tantalila kibao, acheni hivyo vitu. Mtakuja kupigwa ngumi. Si unaona kidali hicho? Mimi sitakuja kuwagombea. Pia mwe ni mmoja wapo ambao ulikuwa unaigiza sana na nataka kumna scene ambazo ulikuwa unapewa. Basi ngoja ningesema ningekutana kwenye kipindi tutapiga nili. Yaani lazima nikuulize. Kwa nini hawa ma producer ama ma director ambao katika hizo movie wanapenda kukupa sana zile scene za kuona wapenzi zaidi ya mmoja, yani kufumaniwa?
Sijui, ila unajua kwenye hizi engo za kuigiza, kuna wanasema kuna character ambaye anahitajika sehemu fulani.
Yes. Usika sehemu.
Mimi naweza nikasema labda muonekano wangu unachangia sana
Yes.
kuwekwa kwenye hiyo engo. Kuwekwa kwenye hiyo engo kwamba Kawina akikaa hapa ana fit. Na nadhani kwenye hizo nafasi zote nilizowekwa nilifanya vizuri.
Unatisha
Na yes, na watu wakapenda. Kwa hiyo wananiweka kwa sababu naweza na deserve kuwepo hapo au naweza kufanya hicho kitu, japokuwa naweza kufanya kitu kingine chochote tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ninachozungumzia hapo labda ni muonekano, ndo ni appearance yangu kwamba inaweza ku compete hicho kitu ambacho nataka kukifanya. Au wao wananitazama kwenye jicho hilo, sababu director ana jicho ambalo anajua kwamba kitu changu ninachokitaka kuna fulani anaweza kufiti hiyo sehemu. Yes, kwa hiyo nadhani wananikaga kwa sababu hizo.
Sasa hivi lakini mara nyingi sijakuona kwenye ukihusika na hivyo vitu, ama bado mazipo katika matengenezo ama vipi?
Binafsi nimesimama.
Kwa nini?
Nimesimama. Na nimesimama kutokana na shughuli zangu pia ambazo zingine ambazo nazifanya mjini. Binafsi mimi ninajishughulisha na ofisi.
Yes.
Kwa hiyo sasa kama nina ofisi lazima kuna sometimes inanifanya nakuwa sana busy. Na ubizi unakuja vipi? Kwenye mambo haya ya kuigiza na nini inahitaji sana muda. Let's say mna shoot mpaka saa 9 usiku au mnakesha. Alafu mimi kesho natakiwa niwepo ofisini kwangu.
Ofisini, yes.
Kwa hivi vitu kidogo vilikuwa
Vinakuwa vinaingiliana.
Vinaingiliana sana. Sometimes naweza nikakosa kwenda ofisini, alafu nikaitwa ofisini nahitajika, alafu nipo kuna shoot huku nahitajika.
Alafu kuna
Kwa hiyo ndio maana nilipomaliza ile kazi kidogo nikawa nimesimama, ila kama itatokea tena kufanya kazi nitarudi, nitaanza sasa kupanga ratiba yangu vizuri, kwa sababu nilikuwa sina ratiba nzuri, nilikuwa sijui ni kitu gani ambacho nakifanya na sikujua ugumu wake ukoje. Nilikuwa nachukulia tu ni easy, naweza nikaenda dakika 0 nikaondoka.
Yes.
Yeah.
Kwa lakini deals zikija, deals zinakuja, lakini wewe unazikataa ama bado umewambia stopuni kwanza, sasa hivi sipo katika hivyo vitu?
Deals zinakuja na zingine tunashindana kutokana tu na maslahi.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikofika siwezi kufanya kitu ni maji tu nifanye nionekane. Yaani tunakofikia maisha yanavyoenda, hauhitaji tu Kuonekana kwenye TV au kwenye YouTube au Instagram bila kuingiza chochote, kwa sababu muda unatembea.
Lazima unyunyu kwanza. Onekana. Yes.
Tunafanya hivi vitu, tuna familia, tuna nini. So kama siwezi, kama nitaacha kwenda kazini nikaja huku, it means inabidi huku niingize.
Yes.
Sasa kama na huku siingize alafu mimi naenda huku, naenda kufanya nini? Tuna familia nyumbani tutegemea. Inawezekana mimi nikarudi wakaniambia kesho asubuhi tunahitaji hela hapa tukanunue mkate. Nikasema sina hela, alafu wanajua kwamba jana sikuenda kazini, nilienda kuigiza.
Ulienda kwenda kuigiza.
Binafsi tunasema sina akili timamu. Kwa ndio maana yes, ndio maana kwamba deals zinakuja lakini hatufikii target.
Wanakuona malengo, yani ile yes.
Siwezi kufanya tu ili mali nimefanya kwa sababu njaa sina.
Da, noma sana. Hatari sana. Na nataka kwanza uniambie vitu vitatu ambavyo kabla hujatoka yani nyumbani, kama unaenda kuigiza ama unaenda ofisini, yani lazima uvifanye kabla hujatoka.
Nyumbani.
Yani ukiwa unatoka nyumbani pale, sasa hapa unajiandaa ni kwenda sehemu yoyote, let's say labda kuigiza ama ofisini ama sehemu kwenye mtoko ama ni sehemu yoyote ambayo unataka kutoka.
Cha kwanza nadhani ni kutimiza majukumu yangu kama baba au kutimiza majukumu yangu kama mtu ambaye nina familia nyumbani.
Yes.
So lazima nihakikishe kabla sijaondoka nimeacha mazingira ambayo ni sahihi kuwaacha watu, ambapo una mke, una mtoto. Kwa hivyo ndo vitu muhimu sana nahisi kwamba navifanya kwanza asubuhi kabla sijatoka kwenda sehemu yoyote ile. Yeah.
Hicho ni kimoja, majukumu yako kama baba. Bado viwili.
Viwili. Nahisi kwamba hicho ndo kinabeba vitu vingi sana kwa sababu hivi vingine ni vitu vya kawaida.
Sasa
Sasa hapo vingine nini utasema? Utaamka. Utasema tu umeamka, unaoga, unajiandaa, unaacha familia na nini basi.
Lakini kuna kwa hata usali unasema natoka bana nisali. Ya, vipi?
Sasa hiyo sasa hivyo vitu vingine tukisema tuvielezee kwa hivyo, kuna vingine tutakuwa hatuvihitaji kabisa. Kwa sababu kama kusali, naanza kusali kutoka naanza kulala usiku.
Yes. Naona nakuletea mapepe.
Ushaona? Kwa sasa nikisema nadhani kusali huko ni kupo, yani kusali ni kupo kwa sababu hadi unaamka lazima ushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeamka. Kwa labda tuseme tumeanza tumemshukuru Mungu. Umejiandaa shughuli zako ndogo ndogo, umeoga, ufanye nini, umejiandaa kutoka. Ukitoka lazima uzingatie familia sasa kwamba mimi sasa hivi natoka.
Natoka.
Haya, umeweka mazingira, kama ni hela umeacha, kama kuna vya kununuliwa vimenunuliwa. Kingine hapo nadhani ni kumzingatia mama mtu na mwachaje. Ndio kuna kumuaga sasa.
Ni mama mtu.
Mama mtu na mtoto, kama nitamkisi nitamfanyaje ili niondoke. Hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo muhimu navifanya vitatu asubuhi.
Unapenda sana. Inawezekana anaonekana akiwa anatoka anamwaga shemeji Samira kwa kumkisi.
Yani hicho ni kitu ambacho ni kila siku
Unapenda sana kukisi wewe.
sana. Kwa hicho
No,
ni kitu ambacho ni lazima, yani ni lazima asubuhi.
unapenda sana
Yani mwanzo japokuwa niko posi mimi, wife wangu anapenda sana hivyo. Yeye ndo anapenda sana hivyo.
kisi.
Mwanzo yuko inani ya ugumu sana kwa sababu ukiondoka kabla lazima kuite wewe. Ngoja niaga. Nabaki sasa nikwambia baadaye, unajua zile. Anakwambia bado hujaniaga. Inabidi uende pale uende umkiss.
Nataka uniage vizuri bwana.
Kwa hiyo imenitengenezea na mimi sasa hivi naweza kwa labda siku nyingine yeye anawahi kutoka kwenda kwenye kazi zake, mimi niko nyumbani. Akiwa anatoka nabaki namwangalia kwamba kumbe kama kasahau kitu huyo, afu anafanya kama vile ajui, unajua ile.
Tu ujue.
Abaki anakuangalia naye. Kwa akisha kuangalia hivi, anabisa okay, anarudi yeye.
Kuna kitu nimesahau.
Hivyo.
Sijamkisi.
Kwa hicho ndo kitu cha mwisho.
Na noma sana. Nataka unitajie vitu vitatu ambavyo unavimiss pia kutoka kwa shemeji. Yaani okay, yani akiwa mbali na wewe yani hivyo. Yaani lazima uvimiss kutoka kwake.
Umbea.
Ni mbea.
Umbea yani. Yani ni mbea sana. So katika vitu ambavyo hata nikirudi sasa hivi hapa nikisema nikarudi nyumbani, kitu cha kwanza atanihadisia vitu vyote vilivyotokea mchana. Yaani muda ule ambao hatukuwepo wote, basi kitu chochote kilichotokea lazima nitakuja kupewa yani review kwamba yani kwamba leo bwana umekosa hicho, umekosa hicho, umekosa hicho, umekosa hicho.
Yeah. Atakwambia. Yaani utakutana na script yote imepangwa pale.
Hicho. Alafu pia utani ni kwamba ni watu ambao tunataniana sana.
Cha kwanza.
Na nadhani hata kuna baadhi ya video watu wanaona tukifanya ndio maisha ambayo tunaishi.
Yes.
Yaani tunaishi kwenye utani sana, japokuwa anapenda utani lakini pia ni anawahi sana kupanic, yani kukasirika. Unaweza kuwa umemtania kitu akawa hajapenda akakasirika, ila ndo unajua mkiishi watu Kwa hivyo vitu kawaida.
Unajua nitamgusa wapi atatulia tu.
Atatulia kwa ni hivyo umbea, utani. Pia kitu kingine nachokimisi ndio hicho, yani tukikaa ananibusu sana.
mengi sana.
We, sema umemharibu sana wewe Kawinda, sababu anapenda utakuja kuibiwa au makisiki. Sema sawa bana, hatari sana. Anataka uniambie situation ambayo ushe kukukuta ukiwa na shemeji, yani kwamba da, yani hadi ukikumbuka leo inakufanya uzidi kupambana na uzidi kukomaa zaidi.
Kwenye situation ni kwamba kwenye maisha ni kwamba tunapitia vitu vingi sana, kwamba mkiwa mnaishi watu wawili ndani kuna vitu vingi sana. Mfano unaweza kusema kwamba kitu ambacho kinaweza kanipa mimi nguvu kila siku kwenye kutafuta ni namna ambavyo yeye hujali sana kuhusu mimi. Yaani endapo ninakuwa na tatizo, basi matatizo yangu yaeka sana mbele. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinanipaga sana nguvu kwamba na mimi nipambane ili endapo kama yeye ana shida, basi na mimi niweze kuwa wa kwanza kama yeye anavyokuwa wa kwanza kwenye matatizo yangu, kwamba anaweza kuweka tatizo langu mbele kabla ya tatizo lake.
Kusolve. Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakijali sana kwake, au ndo kinanifanya nipambane sana. Na pia ni namna ambavyo anaweza kuniangalia. Mfano niliumwa kiukweli, yes, alinipambania sana.
Yeah, nilipata siku ile.
Yaani alinipambania sana kwa sababu kwenye kuumwa pia umumo nilikuwa nimemkwaza umo umo, lakini aliweka tofauti hizo pembeni na bado alijali kwamba huyu mtu anaumwa.
Da, no. Bene.
Kwa sababu unajua kwenye kuumwa mule kuna kuteleza, kwenye kuumwa mule kuna kujuliwa hali na watu wengine tofauti.
Yeah. Yes.
Yes, unaweza kuwa umejuliwa hali na mtu sasa akaja kuona yani kwamba kuna kitu kama kiko sawa, yes, lakini aliweza kunielewa na akanizingatia kwamba huyu mtu kwa wakati huu si sahihi kufanya vitu chochote kile ambacho labda inakawa hata kama amekosea.
Fanya kana yes. Hayupo sawa leo.
Alijaribu kunielewa na kuniacha kwanza niweze kutengemaa, na ndio hiyo aanze kuniambia kwamba kuna sehemu ulikosea, uliteleza, ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinanifanya kwamba nipambane sana, nihisi kwamba niko na mtu sahihi.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana, umepata mtu baba.
Na kiukweli bwana, mimi bwana wanangu, mimi mke nimepata. Ila tu labda matatizo ni atafute mimi, ila mke ninayo mashallah.
Jitu unasikia? Kawinda mke kapata, nenda tafuta wa kwako sasa. Mimi mwenyewe nitatafuta wa kwangu sasa hivi, maana kunapoenda kama blaza hapa sasa hizi kashapata kitu chake pale, ameshakuwa addicted na mabusubusu. Mimi sasa nashangaa nikawa addicted na hapa hapa kama
Kama Batazari humu.
Watazari humu. No, hivi bwana we nani, kwanza nataka nikurudishe nyuma kidogo, yani kwanza nataka hivi ulivyokutana na Samia ulimpiga swaga gani hivi, na mimi hata mimi baadaye nipate swaga nikapata watoto wengine. Tunataka swaga, ni kuna watu ambao wanakutazama. Sasa bana, kumbe bwana alitumia swaga hizi na mimi nitumie hizi nipate wa kwangu.
Sasa kwenye issue kama kumapproach mwanamke, inategemea kukutana na mwanamke wa aina gani.
Yeah.
Kwa sababu huwezi kukutana na mwanamke ambaye yupo labda let's say ni Mkristo, umkutane kanisani anapiga vitu vyake. Huwezi ukaenda pale na oaniaje sister du. Ushapotea. So kabla ya hivyo vitu vyote lazima ujue kwamba unataka kumapproach mwanamke wa aina gani. Na kabla ya yote lazima pia utafute kwanza udhaifu wa mwanamke.
Yes.
Kabla ya yote ni ukitafuta udhaifu wa mwanamke ni sehemu moja ambayo unaweza kuwin kwa mwanamke yoyote yule. Let's say umekutana na mwanamke mkali, peace imenyoka.
Peace.
Sasa hujui namna gani unamuingia. Unaweza kumfuata tu dada mambo, akataka kuitikia tu poa.
Sikizeni madini hayo.
Unamcheki afu unashtuka hivi unamwangalia. Afu unamchunguza unamwambia kama una kitu hapo kwenye jicho hapo tongo hivi. Kwa hapo na kwa demu umemtoa upepo.
Yes, anashuka.
Yaani atashtuka, chafuka sehemu.
Vipi huyo?
Alafu unamfuta, kumbe ana kitu, unamfuta pa.
Ah, kitu.
Unamwambia ila hapa uko poa, mpendeza. Kwa pale tayari ushamshusha confidence.
Sure.
Kwa sasa inabidi sasa hapo ndo uanze kudili naye sasa.
Kama ndo unapiga mambo ya namna.
Kwa sababu hapo kwa namna hiyo hawezi kuwa mkali kwako, hawezi kuwa rude kwa kitu chochote kile. Lazima awe kama. Kwa sasa ili uweze ndio hivyo, ujue kwanza ni mwanamke gani unaenda kumtongoza au unataka kudili naye.
Yeah.
Kama mkuta machepele machepele na kigodoro tunaondoka hivyo hivyo. Oe Rogoma vipi shiga?
Hivyo hivyo yani.
Hivyo.
Kinyamwezi tunadunda huko.
Kwa mimi huyu kutana naye, mimi nakumbuka Samira nimekutana naye kwenye mazingira, mwanamke wangu ni mfanyabiashara.
Yes.
Yes, na mimi nilikuwa kwenye, unajua siku hizi ndo kidogo, yani mimi kuna vitu ambavyo alikuwa anauza. Mimi unajua sipendi sana vitu vingi, hata vitu vingi vile
Yes.
kibisho bisho sipendi. Sasa kuna kipindi kuna t-shirt fulani hivi alikuwa anaziuza. Ni nzuri sana, ziko hazina vitu vingi.
Na mimi ndo nguo zangu nyingi napendaga hivyo. Yaani sipendagi nguo zangu vitu zenye vitu vingi sipendi. Sasa kwenye yeye kuuza hivyo vitu, mimi ndo nilienda kununua nguo. Nakumbuka. Na ndo kipindi hicho anaanza kufanya biashara kabisa, alikuwa ndo nakumbuka ndo yeye kwa maelezo yake ndo alikuwa anafungua duka, ila mimi nilikuwa sijui. Nilienda pale kununua t-shirt. Nilinunua t-shirt, baada ya kununua t-shirt pale nikawa tunapiga naye story kawaida zile mambo poa, umemkaa unajua zile hivyo kawaida.
Mbona mchongea rada hapo?
Yes, unajua ni taratibu kwamba lazima kwanza, sababu nilikuwa namuona tu lakini kwa sijui ni msichana wa aina gani.
Yes.
Yes, na kama unavyomuona vile na ndio yuko vile vile kajistiri muda wote ushungi nini. Kwa lazima sasa kidogo uanze kuona kwamba mix na siku nyingine ende na kanzu, si unajua?
Hapa nitaingiaje hapa?
Sasa akawa ndo zile namcheki tu mambo poa, siku nyingine akaanza kuposti hizi nguo za kulalia hizo na ni pajama, sijui ndo pajama night dress za wanawake.
Night dress. Okay.
Sasa night dress
Kumbe za kiume za kike.
sio night dress.
Nimeavanga ile.
Sasa hiyo night dress ina maana ni gauni la usiku hilo.
Okay.
Umeona hizo mambo ya magauni madress yao ni ya kike.
Nimeakanyaga.
Ila sisi wanaume tunaita pajama.
Pajama hizo. Yes.
Pajama wanavaa kike wa kiume. Hazichagui. Sasa mimi nakumbuka zilikuwa za mtumba mtumba, nikaenda pale dukani nikanunua baadhi. Niliponunua nimerudi zangu mtaani, nimetulia zangu na cheza game hivi, nikajipiga picha nzuri ile zile nguo, afu nikamtumia. Nikamwambia nimeziona nguo nzuri na nini nimezipenda, afu nikapost na status ile kwamba anataka pajama nini hizi zinapatikana, kwamba na support pia biashara. Umeona?
Kumbe lada hiyo.
Ehe, kwa tulianzia hapo. Baadaye ndo zile kumapproach approach kwa bado anazungusha zungusha, na nachokumbuka siwezi kukisahau kwenye kumtongoza. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili, ni birthday yake. Alifanya birthday na nini? Wanapenda City Garden. Nakumbuka nilienda City Garden. Baada ya kufika City Garden pale, baada ya birthday ile birthday sijui na nini na nini, kuna zile kulisha kurushwa keki sijui na hela, nimeshatoboka pale nikachanika kidogo pale, inaonekana kwamba yeye huyo mtu unajua, afu ndo mchumba nafukuzia.
Okay. Okay, ni kwamba
Baada ya hapo tena kamaliza tumekula kula nini, kaja kunifuata tena. Sasa unajua mchiza anataka. Unajua mtu wa kike anajua Kajifuata ananiambia, "Je, tunadaiwa.
Najua
Hela hapa sijui nini haitoshi, chakula sijui nini tunadaiwa." Uweza amini ni vile tuna miss queen, nilikuwa nimejikaza nimeenda na kibunda. Nikabidi tena nichanike pale.
Kutoa.
Nikatoka. Hiyo aloni ilikuwa inaniuma yani kwamba yani mbona toboka hivi afu mtoto wenyewe hata maelekeo yenyewe siyaoni hivyo.
Inaitoa hii. Basi bado hayupo eti.
Basi nikatoboka pale.
Inauma hiyo.
Ila nadhani kama baada ya pale ndo kidogo labda nilikuwa nimetia ulaini yani.
Wepesi.
Baada ya hapo ndo kaanza sasa kunisikiliza na nini, ndo kutongoza na nini. Unaona kwa kwamba nilianza si process ilikuwa ndefu yani kumsoma kwanza yeye.
Kwa ndefu umetoboka.
Kwa kama mnataka watoto na nini, muangalie kwanza unayemtongoza yupo kwenye engo gani.
Yes.
Usikurupuke tu.
Bana, mmesikia somo hilo kwa legendary.
Utavuruga.
Ameruka viunzi vingi kwa mapenzi. Mnamuona hivyo aliwapa story ametoboka. Sasa wewe unataka kupata peace eti oh, eti peace mpaka ikukubalie ndo mtajuana umomo ndani sijui baba utakuja kutoboka hadi kichwa. Angalia kama mchizi mwenyewe katoboka ile utakuja kutoboka kichwa. Kaza bro. Kila kitu lazima ujipange, uandae mazingira. Mtoto mwenyewe ataingia kwenye reli. Sasa kuna siku moja nilikuwa nabishana na mwanangu hapa. Eti kwa mfano ulikuwa na tuseme upo na sasa hivi na Samira, si ndio?
Ndio.
Mkaja yani labda mkaja mkazinguana na vitu vingine. Ni sawa kuchukua vitu ambavyo ulimpa? Yaani kwamba sisi tumeachana, mimi nachukua vitu vyangu, wewe utabaki na vyako.
Kwa mazingira ambayo mimi mpaka sasa hivi nipo na Samira, mimi sina kitu changu.
Ni vya kwenu.
Yaani vitu ni vyetu mimi na yeye. Yaani sina kitu changu.
Yes.
Na inapotokea sisi ni Waislamu au nini, kama itatokea hatutokuwa tena pamoja, basi nitaondoka mimi. Kwa sababu pale kuna mtoto wangu. Kwa hiyo ningesema labda hichi kitanda ni cha kwangu nikaondoka nacho, mwanangu analala wapi?
Yeah, no.
Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi sina cha kwangu pale. Na unaweza nikasema hivyo vyote ninavyovitafuta pale ni vya mtoto. Kwa hiyo sina cha kwangu. Kwa hiyo kama kuondoka nini sina cha kuchukua.
Sasa nataka tumalize na maswali tu ya kizushizushi hapa sasa. Nataka kwanza uniambie nani hivi, yani unipe maana ya radi.
Nini?
Radi.
Radi? Yaani radi. Radi hii unaopiga jua radi.
Yani ile mimi sijawahi kuelewa ni mwenyewe. Kila siku naambia kwanza nikasema Kawina anaonekana Anauelewa mkubwa sasa atakuja kunijibu maana ya radi.
Maana ya radi.
Yeah. Au kirefu cha yani radi, yani radi ni nini?
Radi nini? Radi kwa uelewa wangu, tumesoma hivi vitu. Tumesoma na yes, tumesoma.
Geography hiyo tuna
Kwa hiyo si mimi ninavyojua radi ni msuguano kwa maelezo ambayo tulisoma shule, ni msuguano wa, wanasema juu huko kuna mawe. Yes, kuna mawe, vimondo sijui na nini.
Vimondo hivi.
Sasa inaponyesha mvua na nini kunakuwa kuna labda na mvutano. So inapotokea yale mawe yakakutana, yakasuguana, ndio anatengeneza hicho kitu kama mpasuko ambao inakuja sisi tunaona kama radi.
Ni radi.
Yes, kwa uelewa wangu ndio hicho ambacho mimi nakumbuka tulifundishwa shule kwamba radi kutokana na hivyo vitu kusuguana hayo mawe ya huko juu mbinguni.
Mwalimu wa geography alikufundisha hiyo.
Ndio mimi nakumbuka hivyo.
Sawa. Na nataka uniambie mwaka ambao alizaliwa Mama Samia.
Sijui kiukweli. Kiukweli katika vitu ambavyo mimi kiukweli bwana sifuatilii ni siasa.
Sawa, hata mwaka wa mheshimiwa.
Siwezi kujua kiukweli. Mimi ukiniuliza tu hapa mwalimu mwaka alozaliwa mwalimu mama yangu kukumbuka nini kwa gani mtihani, lazima nikumbuke sana, nikumbuke. Kwa hiyo ni kuna vitu mimi siwekagi sana sababu hata watoto wangu wenyewe muda mwingine nasahau tarehe hadi nikumbushe. Kwa hiyo kuna vitu waga siviweki sana sana.
Bwana Kondo.
Kichwa hichi kichwa kina vitu vingi sana. Sisi nikakaa hadi nikumbuke miaka ya fulani, sasa inanisaidia nini?
Kirefu cha laptop PC.
Laptop, PC ni portable computer.
PC. Portable.
Yes.
So personal.
Ni portable. PC ni hizi. Hizi si ndizi ni portable, yani ni kadogo dogo computer, yani portable.
Zile laptop zile ndogo si ndo PC.
Portable ni kitu ambacho ni kidogo dogo, ni portable.
Ni kidogo.
Kwa ni portable computer.
Ni personal bana.
Ni so bana, ni portable bana.
Personal computer.
Kwamba ni ya binafsi, ni binafsi. Basi sijaenda mbali, ndo humo humo.
Sasa portable umesema ni kadogo.
Si ndio? Mimi najua, I think ni hivyo, ni ninavyojua mimi ni portable.
Kirefu cha TAMISEMI.
TAMISEMI ni taasisi ya nini kwanza? Na, oh, shule sisi jamani, civics hizo.
Umo umo yani. Pale mbani mpaka leo toboke.
TAMISEMI. Stoboi. Nakumbuka ni taasisi ya sijui, sikumbuki vizuri.
TAMISEMI.
TAMISEMI. Stoboi.
Baba rudi kwenye siasa.
Mimi nimekwambia siasa sifuatiliishe. Yaani siasa ni kitu ambacho sifuatilii kwa sababu unajua ukifuatilia sana huku siasa ukijichanganya unapotea huko.
Sawa basi twende kwenye kirefu cha ATM.
ATM, automatic machine.
Hilo ndo la kwanza kapata. Kisa leo ni jepesi kila siku.
Hilo najua sababu sinaenda kutoaga hela. Hadi hiyo nikose.
Sawa DJ.
DJ.
Kirefu cha DJ.
DJ D ni nini? Hiyo J nadhani ndio mambo yenu ya journalism na vitu vitu gani.
Hamna hivyo vitu.
Hizo J D D D si ndio vitu hivyo hivyo, si ndio mnakosomeaga huko kwenye hivyo vitu.
Kwa kila je ni journalism. DJ basi.
Sitoboi, lakini huko mwanzo ndo mwisho nadhani ndio huko huko.
Hamna journalism hapo.
Utanitajia baadaye hapo.
Hapo ni disc joker.
Diski joka. Kwa joka kwenye mambo ya shikichiki. Singeweza. Sija. DJ yenye tunajua she.
Hujasoma kabisa. Basi haya, tumalize na rais wa pili wa Zanzibar.
Sijawahi. Alikuwa nani au jina lake au ni nani?
Yaani nani?
Rais wa pili. Sasa she ndio mambo ya siasa hayo.
Wanakimbia mambo ya siasa huyu.
Mimi nimeshasema vizuri tu, siasa sijui wewe kama nipe vitu vingine. Nipe vinaweza nikatanka.
Ukafikiria.
Siasa bwana mimi sina kichwani.
Siasa una. Kwa ni kupiga mambo ya geography tu.
Wewe niulize vitu sio kwamba tu geography, niulize tu vitu vingine hata kwenye maisha pia vipo. Ila mambo haya siasa siasa mimi sifuatilii.
Na maswali mwenyewe amenita.
Uliniandalia hayo tu.
Afisema yote umepata moja. Kwa sababu unatumia kila siku.
Hamna kila kingine sasa si nikupo naenda enda kama hivyo mambo ya PC. Umeniuliza TAMISEMI ndio nimekosa, umeniuliza mwaka wa Mama Samia nimekosa, umeniuliza rais ndio nikasa. Yaani vitu hivyo ulivyoniuliza vingi ni kuhusiana na siasa.
Basi haya. Ili nalo basi haya, Dar es Salaam ina wilaya ngapi?
Wilaya.
Mkoa wa Dar una wilaya ngapi?
Sasa hivi sasa siwezi kwa sababu una wilaya nyingi. Sasa hivi wilaya nyingi zimeongezeka.
Nitajie basi zilizokuwepo afu tuzihesabu.
Kuna Ilala, Temeke, Kinondoni, Ubungo. Wilaya au unasema wilaya au manispaa?
Wilaya.
Wilaya ndio hizo hizo Ubungo.
Kuna nini nyingine?
Zipo tano tu.
Kwa mpaka hapo nitaja 4. Kwa bado moja.
Wilaya ya mwisho ya tano.
Sijui Kigamboni hiyo.
Mapesa pesa yanatoboa.
Kwa hiyo mbona nimepata?
Hilo umepata.
Umeona?
Mepesi mepesi anatoboa.
Hamna, kuna watu kibao wilaya hizo hazijui. Sasa mwaka hivi zimeongezwa kama hivi, kuna Kinondoni, Ubungo hazikuwepo.
Basi anitajie TikTok imeanzishwa mwaka gani? Unatumia, asipokosa hii tunampiga hapa hapa.
2018, 19.
Ana sababu ni kitu ambacho anatumia. Ndo lakini bado ametoka, ndio ataje aende direct ni 18 au ni 19. Sasa mimi nataka waambie ambao wanakutazama sasa pale kupitia University Podcast, unawaambia nini? Unawaga vipi? Mbona tunaenda kumaliza malizia mwaka huu alafu mambo yamekuwa mengi sana.
Mimi cha kuaga labda tu tuendelee kusapotiana na pia tuendelee kuonyeshana upendo kwenye vitu vingi sana, na tuache pia chuki zisizo sababu maalum. Na hii naiongelea kwa ukubwa sana kwenye engo yangu. Tunapokea sana comment ambazo ni tofauti sana kwa watu.
Yes.
Tena ikizingatia ni watu ambao hawatujui au hawajai kutuona.
Yeah.
Napokea comment nyingi sana, sometimes ni mbaya, ila tu kwa sababu mimi wanasemaga ukishakuwa tu hivi usijui sasa nijiseme kwamba mimi ni star, ni mtu maarufu nafahamika, au ni ndo hivyo.
Yeah.
Kwa naweza mtu anaweza kuniambia chochote ambacho anaweza yeye kujisikia. Sometimes naweza vikawa navipokea vibaya, lakini ni kwangu fresh.
fresh
Ila tuishi hivyo, tuishi kwa amani, tuishi kwa love.
Da, noma sana. Bana, kama umeelewa vizuri hapo mwisho, Kamkubwa Kawina, upendo ni kila kitu kwa kila mtu. Alafu sio kila kitu ambacho unakiona unafikiri ndio kipo hivyo. Yaani comment, najua kuna comment nyingi ambazo zinatokea na anazipata, ndio maana akaambia chuki sio kitu kizuri. Huwezi jua huwa ambaye sasa unamtupia maneno mabaya, anaweza hajakuta unapata tatizo afu akashindwa kukusaidia. So chuki sio kitu kizuri, tujifunze kuwa na upendo, tutoe jealous kwa kila kitu, kwa sababu maisha ndo haya sisi tunapita. Wenzetu juzi wamepata tatizo na wakuzania kama wanaweza wakapotea kwa design ile. So tuendelee kupambana na tumuombe Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu katika kila jambo. Na naomba anafanya sasa hivi, upo hapo unapumua, una fly, unacheza, unacheka, unakunywa. Sali sana pia, pambana zaidi. Hii ni University Podcast. Tukutane next time. Nilikuwa na pacha wangu wenyewe anasema watu wananitaga mimi Kawina mdogo, lakini sijui mwa niite mimi sijui Shafi sijui Kawina. Mimi sielewi. Amemwona Kawina mwenyewe huyu hapa. Mimi sifanani naye kabisa yani. Tukutane next time. Bye bye.